Sasa klabu ya Simba haijapata ubingwa wa ligi kuu na mtani wake Young Africans akiendelea kutetea ubingwa back to back. Unaiona Simba ya ushindani namna gani dhidi ya Young Africans kwenye msimu huu?
Tukianza ligi mtakuja kuona kwamba timu itakuwa ni nzuri mno. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema sana, sio kwamba tunawakatisha tamaa, lakini timu itakuwa ni moto.
Zungumza na wanasimba na namna ambavyo ukiachana na matokeo uwanjani ni ya ushindi, lakini pia performance ambayo imefanyika na mkiendelea kuadhimisha miaka ile 17 ya Simba Day.
Nasikia kuelewa.
Na zungumza na achana na performance ya uwanjani, namna ambavyo mwitikio na mashabiki ambavyo wameendelea kuja kwenye uwanja.
Tunawashukuru. Nafikiri nilishangaa kuona wakati nilipofika hapa saa 6 nikakuwa kazini, niliona watu wameshaanza kuingia na mwisho uwanja ulikuwa umejaa.
Aliyenipa mic jamani.
Kwa hiyo nawapongeza sana na tunategemea kwamba wataendelea kuja kuishangilia timu yao, maana wanaposhangilia wachezaji wanapata nguvu ya kucheza.
Mwanzo mpya kwenye benchi la ufundi, lakini mwanzo mpya pamoja na kwenye bodi. Lamine.
Nimesema kwamba tutashirikiana na wale ambao wametoka na wachezaji wapya ili tuweze tukawa kitu kimoja na kuendeleza yale mazuri ambayo yalifanywa na wenzetu ili tuweze tukawa na umoja kwenye timu.
Kwa namna ambavyo umeitazama Azim Dewji mchezo wa hii leo, pengine labda kuna taswira yoyote inaelekea kuelekea kwa msimu ujao 25 26, na matarajio yenu mkiwa kama uongozi wa klabu ya Simba ni yapi haswa kuelekea kwa msimu ujao kwenye michuano yote mnayoshiriki ikiwa ya ndani pamoja na ya nje?
Kwa kweli kila mtu anashiriki kushinda na sio kushinda mechi tu, kushinda kikombe. Na Simba tunaingia kwa tamaa hiyo hiyo, madhumuni hayo hayo, ili tuweze tunaweza kurudisha ubingwa wa Simba ambayo tumepoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunategemea na wachezaji wajitume, wapenzi waunganike, waje kwa wingi uwanjani ili tuweze kushinda.
Baada ya mchezo wa hii leo sasa tunaelekea katika dabi, pengine labda mnatazama pengine ni kwenda na kurudisha heshima ya Simba Sports Club ambayo ilijaribu kupotea kwa muda wa miaka 4 mfululizo.
Ndio madhumuni, ndio maana bodi imebadilishwa na wachezaji wengine wapya wameongezwa ili kuweza kufanya vizuri. Lakini kwangu mimi hii dabi ni mapema mno, wachezaji bado hawajazoeana. Maanake mtakumbuka kwamba wachezaji wengi walikuwa hawafanyi mazoezi na timu ya Simba, maanake walikuwa kwenye timu ya taifa. Baada ya kutoka hiyo kombe la AFCON ya CHAN wakaingia kwenye kombe la dunia, kwa wachezaji wengi walikuwa wapo.
Chen.
Kwa hiyo walifanya mazoezi, lakini hawakufanya mazoezi kwa pamoja.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kwenda kuchukua baadhi ya nyota kwenye vilabu vingine na kuwaleta katika klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Ile ilikuwa mimi nitashindwa kujibu, maana mimi sikuhusika na usajili. Wale ambayo walikuwa wameenda kuwatafuta wachezaji wanaweza kujibu hiyo.